Tulikuwa tunapanga ratiba ya mazishi, angefia hapa uwanjani.
Exactly.
Kwa lile shuti.
Exactly.
Shuti kaka, ile ni kama thunderstorm, yani ni radi, yani ni kama risasi imetoka kwenye gobole, yani angeifuata.
Ile shuti.
Muda huu tunapanga tukazike wapi, Mali ama hapa hapa Tanzania?
Semaji, ushindi tumemalizana leo na Yanga, tunaelekea kukutana na Wydad Casablanca. Kuelekea katika mechi hiyo.
Wewe ndo umemalizana, sisi bado hatujamalizana, tunaendelea kuwazodoa.
Semaji la Kafu, tumeona sasa kiwango cha Jean Baleke. Je, yale leo tulitegemea vipi leo?
Kusema na ukweli wa Mungu, kama kuna watu wanapaswa kumshukuru Mungu sana hii leo katika sala zao, basi ni Yanga. Wanapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwatendea miujiza. Wanapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwastiri na aibu. Wanapaswa kumshukuru Mungu kwa kuwaokoa na fedheha. Kuna wakati Mwenyezi Mungu huwa anaokoa waja wake wasifadhaike, huwa anaokoa waja wake wasipate na madhila, huwa anawaepusha waja wake na fedheha. Leo hii Yanga Mwenyezi Mungu amewaepusha wasipatwe na fedheha. Tulikuwa tunampa goli 5 kavu kweli kweli. Magoli ambayo Jean Baleke ameyakosa ni magoli ambayo hawezi kuyakosa hata akifunga macho. Ni magoli ambayo huwa anafunga kila siku, lakini hii leo tu kwa mapenzi ya Mungu Jean Baleke amekosa. Lile goli ya kwanza, assist ya Mwamba Chama inakwenda kugonga posti, sio kawaida, ni Mungu huyo. Goli ya pili inapaa, sio kawaida, ni Mungu huyo. Ile ya tatu ya Kibudi inapaa inakwenda juu, huyo ni Mungu tu. Leo alikuwa anakufa goli 5 Yanga Afrika, alikuwa anakufa goli 5, ye mwenyewe anajua, na ndio maana amenyong'onyea, kwa sababu hizo nafasi ambazo tumekosa hatujakosa kwa ubora wao, tumekosa kwa makosa yetu sisi ya kibinadamu, na huyo ni Mungu. Wamshukuru Mungu sana hii leo. Tulikuwa tunampa 5, na hiyo ndio ingekuwa furaha yetu. Furaha yetu ilikuwa ni kumkomesha na kumkumbusha nafasi yake ni nani. Ameshaanza kutuchukulia poa, alishaanza kutuzoea zoea. Kwa hii leo tulikuwa tunamkumbusha kwamba yeye, Ihefu, Azam, Lipuli na Mungu lao kundi lao ni moja, na sisi ni Simba ambao we are top. Sisi brother tunashiriki Champions League, ligi mabingwa Afrika, mashindano ambayo Yanga ameyashindwa. Na hajashindwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ubora. Kwa sisi ni bora kuliko wao.
Exactly.
Leo tulikuwa tunamuonyesha kwamba sisi ni bora.
Sawa sawa. Semaji la Kafu, ikiwa leo ndo siku yako ya kwanza ama msimu wako wa kwanza kabisa katika dabi, ukiwa ndo msemaji, furaha yako ipoje? Semaji.
Semaji la CAF.
Semaji.
Sina furaha. Furaha kumfunga Yanga hakuna furaha. Lakini tumeweka heshima. Sisi furaha yetu wana Simba tunasubiri kuchukua ubingwa wa Afrika. Ndio utaona furaha ya wana Simba hiyo siku. Huku tunaweka heshima tu. Najua nilisema baba anapompiga mtoto wake hatafuti furaha, anatengeneza heshima. Mume anapomwadhibu mke wake hatafuti furaha. Huwezi kumsikia mtu anajizibia, nimempiga, nimempiga. Anatafuta heshima nyumbani. Na Simba tunatafuta heshima Tanzania. Nataka timu za hapa Tanzania zituheshimu na zituogope kweli kweli.
Asante.
Mnafikiri na
Mashabiki wa Simba wanaruka dance hivi sasa, wala hawawazi hayo unayowaza wewe ya kina ubingwa wala nani. Sisi tukimaliza tutakaa tuzungumze, sasa ubingwa umekaaje hapa?
Tuna furaha leo.
Manula yupo golini, kulikuwa na tetesi za Kapombe, Kapulanya hayupo, wakajua mnakula nyingi. Mliingia kama mmeloa hivi, afu Yanga ilikuwa na vibe sana. Mliiona hiyo?
Ni safari ya chizi. Huwa narudi na makopo. Ndicho ambacho kimetokea asubuhi mchana wa leo. Walikuja na raha, wameondoka na karaha. Ndio ni kawaida. Sisi hatukuwa na mashaka. Hii mechi ya leo golini, hata angedaka Asha Baraka wala wasingepata bao hata kidogo. Kwa hatukuwa na mashaka. Awepo Manula, asiwepo Beno, hatuna mashaka hata kidogo. Ali Salim anadaka na hakuna wa kumfunga. Hakuna striker katika hiyo timu tuwacheza nao wa kumfunga Ali Salim. Achana na Ali Salim. Kuna mechi anakuja kucheza bwana mdogo anaitwa Ahmed Feruz Teru, naye anakuja kudaka. Hakuna mashaka. Kwa hatuna matatizo. Alikuwa anakosekana nani umesema?
Kanuti.
Kanuti. No problem. Una Erasto Edward Nyoni. Unamjua Erasto Edward Nyoni?
Kiraka.
Ukishakuwa na Erasto Edward Nyoni katika timu yako haupaswi kuwa na mashaka hata kidogo. Kwa hiyo sisi Simba tulikuwa tunajua tuko salama na tupo confidence. Na pengine wangekuwepo hao mechi ingekuwa ngumu zaidi kwa sababu wanawajua na nini, walitegemea hao wangekuwepo, lakini wamekutana na surprise. Nani alitegemea hii leo kama Nasoro Kapama angecheza Kariakoo Derby, lakini amecheza na ameperform better. Huyo ndio Master Robertinho, anaweza kukuchukua hata wewe Lugano Israel akakuvisha jezi pale na ukakidimua vizuri tu na kwa man of the match. Kwa hiyo ana dabi 12 Ali Salim anakaa kwenye bench. Maana yake lile joto la dabi huwa analifahamu, huwa analiona. Kwa hiyo isingekuwa kazi ngumu hii leo yeye kuweza kuadapt kwa sababu tayari ameishi kwenye misingi ya kuangalia dabi na kuaje. Kwa hiyo sisi wenyewe watu wa ndani wa Simba hatukuwa na mashaka hata kidogo. Tukasema mpeni huyo. Kwa wale washambuliaji wao wale magoli yao ya pupaha mara sijui nini nini, huyu Ali Salim anaweza kadaka na atofungwa hata moja. Hata hii leo tukisema tucheze tena mechi kesho Jumatatu hawapati goli hata moja akikaa Ali Salim.
Ilikuwa ngumu sana kusema Aishi Manula anasumbuliwa na nini, lakini mara baada ya mchezo kumalizika, hebu tuambie Manula changamoto yake ni nini?
Mpaka hata sasa hivi Aishi Manula aliumia kwenye mchezo dhidi ya Ihefu na tukatoa taarifa yake kwamba anafanyia vipimo ili tuone ni kwa namna gani ameumia na afanyiwe matibabu. Kwa hiyo taarifa Manula ilikuwa iko wazi, na ndio maana hakuonekana mechi ya Ihefu kule, hakuonekana mazoezini, na Ali na Beno na Teru waliendelea na kazi.
Wanasema mpaka ni hatua ya kufanyiwa upasuaji imefikia huko au ni maneno tu ambayo?
Daktari atatoa ripoti, tutawajulisha.
Asante.
Asante sana.